Anakwenda kwenye ofisi ya serikali akiwa na jambo linalomsibu, analifikisha, anatarajiwa apate ufumbuzi. Na Mheshimiwa Rais amewezesha kila ofisi ikapata kitendea kazi ili waweze kuwasaidia Watanzania. Anafika pale, lugha anayokutana nayo si njema. Anafika pale, anasikilizwa, anapigwa kalenda, uje kesho. Anafika pale, anasikiliza, anaambiwa uje kesho kutwa. Kesho kutwa akirudi anaambiwa uje wiki ijayo. Wiki ijayo akifika anaanza kuulizwa, hivi ulisemaje? Huu sio uelekeo Dr. Samia anaoutaka, na sisi wasaidizi wake tutafuatilia haya. Kama Mtanzania amefika kwenye ofisi ya serikali, watendaji wote serikalini, chukua kumbukumbu ya jambo analofuatilia. Umelipatia ufumbuzi, weka alama kwamba hili limeisha. Limekuzidi kimo, wewe mwenyewe lifikishe kwenye ngazi inayotakiwa. Hiyo ndiyo maana halisi ya kusogeza huduma karibu na mwananchi. Kama tutakuwa tunapokea hoja, tunasikiliza na kupuuza, tunamwacha mwananchi mwenyewe ahangaike mpaka aende makao makuu, nini maana ya kusema tumesogeza huduma kwa mwananchi? Kama mwananchi anaendelea kufata jambo lake Dodoma, nini maana ya kuwa na serikali pale alipo?